Tunaanza na taarifa ya kuvunja moyo ambapo wasiwasi umetanda katika eneo la Pura Magharibi, kaunti ya Samburu baada ya majangili kuvamia eneo hilo na kumuua mzee wa umri wa miaka 90 na kisha kumuibia mifugo wake. Kulingana na wenyeji, majangili hao wanaoaminika kutoka upande wa Pokot walivamia kijiji hicho usiku wa kuamkia leo na kutekeleza uvamizi huo bila kujali. Jacob Lekire amemlaumu Waziri Kithure Kindiki akidai kuwa ahadi yake ya kupambana na majangili ni sawa na upepo unaopunga ukipita, kwani licha ya amri yake uvamizi wa majangili unaendelea. Uvamizi huo uliosababisha mauaji na wizi wa mifugo unajiri saa chache kabla ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kufika mbele ya kamati ya usalama ya bunge kuhojiwa.
Na wajambazi. Kwa hivyo hata hatuna mengi la kusema. Hii maneno ni kama tumeshoka. Juzi hiyo watu wamekuja wakapiga polisi, hiyo jeshi juzi wakajeruhi watu watatu. Kesho yake wakaua tena wale watatu, watu watatu ikiwemo ile chief wa Poro. Leo usiku amekuja tena kuua hii mzee, na ni mzee, a very old man.
Huyo ni baba yangu ambaye hao walikuja kuuawa leo usiku. Sasa mambo kama hii tumechoka naye kabisa. Kama sasa watu wanajaa kwa hii moshari kila wakati na wanaletwa na hakuna suluhisho ya hii maneno, itaendelea mpaka lini? Ni watu wachache tu wamebaki huko. Hata nikuwa mmoja wao, mimi nilikuwa nakaa huko, hata watoto wangu saa hii wako huko. Usiku wa leo tu walikuja wakatuvamia. Sasa walishukua tu mbuzi tatu, mbuzi tatu tu wanakuja kuua mtu.
Tunasikianga operation na askari wamefika Pora, na hawa watu wanaambiwa wasitoke, wakae tu kwa manyumba, wasitoke nje usiku, na askari wako wanalinda hawa watu, na tunashindwa hawa watu wako wapi ambao wanalinda watu na watu wanapigwa. Nyinyi askari ambayo mnasema mnalinda watu, mko wapi? Kwa sababu hawa watu wanaingia mpaka kwa manyumba ya watu.
Huyu mzee ambaye ameoa pale ni shemeji yangu ambaye ameoa dada yangu ambaye ni tumbo moja na mimi. Mshangao ni kwamba security iko na watu bado wanawawa. Ile kitu mimi nataka kuhimiza Rais Ruto ya kwamba atueleze ukweli mahali ilipo, kwa sababu Wasamburu sisi tunalia kila siku, tunalia mahali ambayo yuko jeshi, yuko JSO, yuko NPR, yuko Rangers, watu wanawawa.
Na huko Kisii, gavana wa kaunti hiyo Simba Arati ametoa wito kwa vyombo vya usalama kaunti hiyo kuimarisha usalama baada ya kuripotiwa kwa ongezeko la utovu wa usalama mjini humo. Akizungumza katika mkutano na wamiliki wa matatu uwanjani Gusii, Arati amesema biashara imeathirika kutokana na wasiwasi unaoletwa na wahuni wanaohangaisha mjini. Alivishutumu vyombo vya usalama kwa kukosa kulinda sheria na kuongeza kuwa hadi sasa hakuna watu waliokamatwa tangu makundi mawili ya wahudumu wa bodaboda kuvurugana katika barabara za Kisii. Amewataka wahudumu wa matatu kudumisha amani na kuwa na utulivu wanapokuwa kazini.
Toa pesa, lakini tulikubaliana na wao watoe nusu ya ile ambayo ama quarter ama.
Kwa hivyo I want to ask you, my brothers, you are going to manage your stages properly in town. If you need help, I'll give you the help. Again, I want to ask you, please, I know in those stages, alcohol is sold there. Hard drugs, they are sold there. Under the watch again of the police. I'm happy with the county commissioner because when I spoke to him, he moved in with speed. But I can assure you, pombe inauzwa hapo kwa stage. How can it be? Eti mnakimbiza watu kule kwa kijijini, pombe, East Blue, when chang'aa na bangi na cocaine inauzwa hapo. Then the same officers take charge of people who want to destabilize kwa sababu hawataki order. Kukiwa na ujinga kama hiyo ya Ya vijana kukatana town, sasa watakuwa na uoga, wale wa kuuza madawa ya kulevya wanaendelea kufanya nini? Kuuza.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alifika mbele ya kamati ya usalama katika bunge la Seneti kujibu maswala kuhusu hali ya usalama nchini kwa sasa. Haya yanajiri huku kukiwa na visa vya utovu wa usalama na majangili kuendelea kuwahangaisha wananchi katika maeneo ya kaskazini ya Kenya.
But we are not going to withdraw the presence of security agencies even after the operation. That deployment is going to be permanent as long as Kenya exists. We will keep those troops there forever as a way of ensuring that once the guns are silent, we can now map out that area and ask ourselves, what are the long-term solutions of ending this problem? I have the blessings of the Commander-in-Chief to deal ruthlessly with any political leader who is aiding, abetting, or supporting the terror in the north, even if they are in his political party. We will crush bandits many years later when we are not around. Banditry and the terrorism in the north will be taught in schools as part of history. Because it's very painful to wake up to some of the reports the chairman is reading out for me here. It's very painful. Those are no statistics. Those are human beings. Those are Kenyan citizens, taxpayers. Mr. Chairman, I want to invite the collective outrage and horror of the nation when we lose our officers when they are defending the rest of us. We lost some officers in Kainuk 3 weeks ago, including the sub-county commander, police commander of Turkana South.
Naam, na Rais William Ruto leo hii amepokea rasmi vyeti vya wajumbe wanne wa mataifa ya kigeni waliozuru humu nchini. Rais amepokea stakabadhi za kidiplomasia katika Ikulu kutoka kwa mabalozi Wael Nasir Atia wa Misri, Ali Mohamed Limam wa Jamhuri ya Demokrasia ya Sahrawi, Savas Vlad Moru wa Cyprus na Rusaim bin Mohamed wa Malaysia. Akizungumza wakati wa warsha hiyo, Ruto amepongeza wajumbe hao wapya akisema yuko tayari kuimarisha mahusiano ya kibiashara na mataifa wanayotoka.
And the credentials accorded to me by His Excellency the President of the Republic of Cyprus, Mr. Nikos Anastasiades, accrediting me as High Commissioner to the Republic of Kenya. Mr. President, may Your Excellency rest assured that I will exert all and every effort possible to boost and advance.
Ambassador, congratulations on your appointment. My very best regards.
Naam, na muungano wa wafanyakazi wa kaunti ya jiji la Nairobi wanamtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutimiza ahadi zake alizozitoa kwao kama walivyokubaliana. Viongozi hao wamesema ahadi nyingi alizotoa kwao kama vile kuongezwa vyeo kazini, mishahara na kulipiwa bima ya hospitali ambazo gavana Sakaja bado hajashughulikia, na hivyo basi wakasema watafanya maandamano iwapo kilio chao hakitasikizwa.
The biggest responsibility of a trade union is to give its members a collective bargaining agreement, of which we have had various discussion with our governor, and nevertheless he has really promised many times that being a chair of the Council of Governors, for the time being in charge of labor matters, he will go to an extent of helping the employees to get a collective bargaining agreement as soon as possible. And we did sit down and negotiated a collective bargaining agreement, which his executive officers decided to take to SRC for comments and advisory. And this was done in August last year, and up to date, the employees are yet to get their collective bargaining agreement.
We had agreed with the governor that we need to have routine meetings where we handle these issues and And engage constructively on these issues. That has not been happened, maybe because of his busy schedule, but he must find time that he must know that the union, the members have representatives, and the issues of members are to be handled by the representatives. If you have in a baraza, that's a political baraza where we need to handle workers' issues, because it has turned out that it's a lip service where you come and whatever you say in campaign rallies, and it ends up like that, which we are not going to accept that one. Well, issues must be handled constructively in an environment like this. That's why we have the union and we have the management.
As workers, we have not felt him. And this has to come to a stop because we are suffering. In fact, we have no hope, we have no dignity as workers of the county.
Na mtazamaji, kutoka hapa jijini tuelekee Narok ambapo gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu alikutana na kufanya kikao na wanakandarasi wa miradi mbalimbali kaunti hiyo baada ya wanakandarasi hao kufaulu kupewa zabuni za miradi mbalimbali. Tayari gavana Ntutu ametoa kandarasi ya kima cha shilingi bilioni 1.3 zitakazotumika kwa miradi ya maendeleo 363 katika wadi zote za kaunti ya Narok. Akizungumza katika hafla hiyo, Gavana Ntutu amewahakikishia wakazi kwamba serikali yake iko chini ya mpango wa CIDP na kwamba miradi yote hiyo itatekelezwa. Miradi nyingine ipo katika sekta ya elimu ya chekechea ikiwemo ujenzi wa madarasa 133, madarasa 45 ya shule za msingi na pia vyumba vya malazi katika hospitali mbalimbali.
So asanteni, nafikiri ile yote tuliahidi ilifanyika hapa, mambo ya stima, mambo ya hapa slaughterhouse kulikuwa na shida hapo ndani, barabara ndio hii maji imekuja.
Na hii committee tumeselect committee kwa kila ward, watu karibu watu 9 na watakuwa kwa kila ward. Na hii kazi ya hawa ni kuangalia ni kwa nini tunaona mito zetu zinaendelea kuharibika. Hawa tunataka kujenga kila shule, tunataka kufence ili hii committee, na tuko na pesa ambayo tumepewa na serikali yetu kuu, watembee wakihakikisha ya kwamba wanapanda miti kwa kila shule, ili wakishapanda miti hao watoto ambayo wako shule hao ndio wanaweka maji kila asubuhi kabla hawajaenda madarasa, ili tuone ya kwamba tumerudisha environment vile. Hiyo pesa ambayo tumetenga ya maendeleo ni karibu bilioni 3, na hiyo ni kwamba sisi tunataka kumaliza hizi projects within 4 months, hizo projects zimeisha, ili tuanze kubudget ya hizo hiyo. Kama county tumekataa hii mambo ya side show ya siasa, tumekataa kabisa, kwa sababu tunajua siasa ikiletwa watu hawatafanya kazi, lakini tukipewa nafasi wale viongozi hasa MCAs na mimi na wabunge na wale wengine wote, ili tuweze kufanyia.
Na gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama ametoa onyo kwa wanyakuzi wa ardhi akitoa hakikisho kuwa usimamizi wa kaunti utazifutilia mbali ama utafutilia mbali vyeti vya ardhi vilivyopatikana kwa njia haramu. Akizungumza mjini Garissa amesema kwamba idara ya ardhi katika kaunti ya Garissa kwa sasa imesimamisha usajili wote wa ardhi hadi changamoto zinazozonga idara hiyo kwa sasa zitakapotatuliwa. Ameongeza kusema tayari anashirikiana na afisi ya tume ya ardhi nchini ambayo maafisa wake wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Garissa kuhakikisha uhalali wa baadhi ya vyeti vya umiliki ardhi vinavyomilikiwa na watu wanaodai kuwa wamepewa na kamati hiyo.
The county government is the custodian of the land in this county. This is community land. Nyinyi mmechukua ardhi ya community namna gani bila sisi ku approve? How? Hiyo ni urongo tupu. We are revoking them, then you come to us msema alafu ni kabila fulani na kabila fulani. Mimi baba kabila sijui. I'm revoking these titles because zimeleta shida. We are unable even to get. Sasa my brother Deko here is still interested in becoming a governor. Sasa ikiwa atakuwa governor na hakuna land hata kujenga choo atafanya nini? Hata land ya kujenga choo hakuna choo. All land has been grabbed. What tufanye nini? How do we work? So we have taken a decision. I've spoken to the land NLC chairman. NLC committee is coming here. Ministry of Lands, the minister himself. We have spoken, he is coming here. We are going to revoke all illegally registered, all illegally titled lands. Na hiyo mjua, na hiyo kama tokea karibu, we are going to advertise that in a public baraza.
Na watu wasijisumbue, do not bother grabbing big lands kwa sababu hautapata title. Hiyo maneno isambazwa na watu wa media. Watu wa Garissa wajue kwamba to go on grabbing land, they should not bother, because this will be revoked and we are going to win back those lands for the purpose of replanning this town. We will plan this town ili tujue ni wapi itakuwa ni stadium, wapi itakuwa ni mahali ya market, wapi itakuwa mahali ya mashule. At the moment we can't even get one piece of land hata kujenga choo. And the people want development.
Na mtazamaji, tugeukie masuala ya kilimo ambapo huku msimu wa upanzi ukitarajiwa kuanza katika kaunti ya Kakamega, ama kaunti ya Kakamega imegawanya mbolea ya bei nafuu na mbegu kwa baadhi ya wakulima wake maeneo ya kaunti. Akiwa katika wadi ya Idakho North, kaunti ya Ikolomani, Gavana Kakamega Fernandes Barasa amewataka wakulima kuchukua fursa hiyo na kujiandaa kwa kilimo ili kuhakikisha wanapokea mazao yaliyo na rutuba. Kaunti ya Kakamega imetoa pembejeo hizo za kima cha shilingi milioni 33 ili kukidhi uhitaji wake wa vyakula. Kaunti hiyo imehakikishia kuwa itawasaidia wakulima kupunguza gharama wakati wa upanzi na kuhakikisha wana hifadhi ya kutosha ya chakula.
Na sisi baada ya kuchukua uongozi tulisema katika manifesto yangu mambo ya ukulima lazima tuipatie kipaumbele. Ndiposa leo tumekuja hapa kwa shughuli ya kuleta mbolea na mbegu. Mbolea ambayo tumenunua kwa kaunti mzima ni mbolea ya mifuko 240,000, na leo tumeleta hapa mbolea mifuko 12,000. Na sisi tumeamua kwa kauli moja kama governors, 47 governors, tunaenda kushirikiana na serikali kuu, na hiyo sio jambo ambalo ni jambo geni. Lazima tufanye kazi na serikali kuu because that is provided for in the constitution. Watu wengine wanaona ukifanya kazi na serikali kuu ati sasa wewe umehama kwa chama. That is not the position. Gavana wetu ambaye aliondoka, mliona alijaribu kuleta maendeleo hapa Kakamega, akajenga hospitali kubwa ambaye ni level 6 kwa sababu alikuwa anafanya kazi na serikali kuu.
Naam, na shangwe na nderemo zilitanda wakati wa uzinduzi rasmi wa usajili wa jamii ya Pemba katika uwanja wa Karisa Maitha, kaunti ya Kilifi. Katibu wa uhamiaji na usajili wa watu Julius Bitok, Gavana Gideon Mung'aro na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya wamehudhuria hafla hiyo. Usajili wa jamii ya Wapemba unajiri miezi miwili baada ya Rais William Ruto kutambua jamii hiyo kupitia gazeti rasmi la serikali akisema Wapemba ni moja ya jamii za kitaifa la Kenya. Awali Wapemba walikuwa wamenyimwa uraia wa taifa la Kenya licha ya kuishi humu nchini tangu ukoloni, wakikisiwa kuwa walistahili kuwa raia wa Tanzania na wala si Kenya, hali ambayo imewaathiri pakubwa katika maendeleo yao ya kiuchumi na kijamii. Kulingana na UNHCR na serikali ya kitaifa, kuna takriban watu 7,000 wa jamii ya Wapemba katika kaunti za Kwale, Kilifi na Mombasa. Na mama kweli, mtazamaji, ni habari njema kwa jamii hiyo ya Wapemba. Na vijana wametakiwa kujitolea kikamilifu na kujishughulisha na masuala ya uongozi yanayoendelea katika kaunti wanazotoka. Haya yamesemwa katika kongamano la vijana la kutoa mafunzo kuhusu kushiriki kikamilifu kwa vijana kwenye masuala ya kaunti. Kongamano hilo lililofanyika hapa Nairobi lilihudhuriwa na viongozi kutoka kaunti ya Nairobi na washikadau wengine kutoka mashirika tofauti tofauti.
And the importance of the meeting is to ensure that the youth of Nairobi, their voices are heard by the policymakers, starting from the level of the governor to the CECs, to the chief officers and the assembly level. For youth programming to be factored into the CIDP, the County Integrated Development Plan, and to ensure that there is partnership between the youth and the county government officials.
Key issues that have come up is on the aspect of Directing investment and resources towards youth-led initiatives and also giving young people the opportunity to sit at the table as partners and not just as collaborators, but we also want to be organizers.
Today we have heard from young people who have gone out there, who have community-based organization, who work in the grassroots. We have heard from them. And as we are in the process of coming up with the Nairobi County Integrated Development Plan, most of what we have captured, we'll see to it that it is captured in the CIDP. Because it is said whatever is not in the CIDP will never happen. Because it is from this CIDP that we are going now to have annual development plans. So whatever young people have proposed will be captured in that CIDP. And now we continue the next phase of implementation.
We just don't want to be used during campaigns and used as goons or used as security or cheerleaders. But now when it comes to bit of being implementing the project, being part of the process, sitting at the table and having the conversation with the key leaders that are missing.
Na mtazamaji, na wafanyakazi kutoka idara ya mapato kaunti ya Migori wametoa makataa ya juma moja kabla ya kuanza mgomo wakilalamikia kutolipwa kwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi 6. Wakiongozwa na Stephen Okinyi na Simon Mbaria wamesema hawajalipa mishahara tangu mwezi Agosti mwaka jana. Aidha, wameshikilia kuwa iwapo maslahi yao hayatashughulikiwa basi watalazimika kulemaza huduma za ukusanyaji wa mapato na ushuru katika idara tofauti wanazofanya kazi katika kaunti hiyo.
With our employer. We were paid our salary lastly on the month of August 2020, 2022. From there up to date, we have not been paid anything. And the reason why, we don't know. We are telling the county government that as from Monday next week, we will parade and we will not go to work again unless they pay us before Monday.
Tuko na shida kubwa katika kazi yetu tangu enzi ya Governor Obado. Baada ya Obado kutoka, tuko na shida kubwa ya mshahara tangu mwezi wa 9 last year mpaka wa leo hatujalipwa hela. Tumetembea kwa maofisi ambao concerned, tunapewa tu false statement, false promises, false promises mpaka leo tumefika hapa.
The problem we have is that we are working, but we can't earn our salary. We can't get what is recommended for the worker to get. We have family. We have to educate our family. We have to do all necessary things to our family. But we can't, because the Migori County cannot pay us in time. We are now bothering about 6 months we have not paid. We need a salary of 6 months, which is equivalent to 56,000 that we need from our governor.
Na mtazamaji, kutoka Migori turejee hapa ambapo tutachukua mapumziko. Taarifa za mbiu ya KTN tunarejea hivi punde.